Hakuna faida ya kuishi kwenye maisha ya uovu. Uwe na uhakika huo kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa kuwa Mungu pia anawabatiliza wana maovu ya wazazi wao. Hakuna faida ya kukaa kwenye uovu. Kumbuka hicho kitu, jifunze kusamehe na kusahau, na usiishi na uchungu moyoni dhidi ya mwenzako. Kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 26 na 27 nasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Usilale na uchungu, ndiyo maana yake. Jua lisichwe, jua lisichwe, bado ndani mwako kuna uchungu, kuna uchungu, kuna uchungu juu ya mme wako, kuna uchungu juu ya mke wako. Hasa unaweza ukawa na uchungu wa miaka 5, una uchungu wa miaka 10, una uchungu wa miaka 20, afu bado unajiita kwamba mimi ni Mkristo, na bado unajiita ni Mkristo, na bado unashiriki katika huduma mbalimbali kwenye kanisa la Mungu, na bado unashiriki sakramenti kabisa kabisa, lakini una uchungu moyoni. Hapa anasema jua lisichwe. Mkristo wa kweli lazima ujifunze kulisikia neno na kulitii neno, na kulitii neno. Mkristo wa kweli lazima ukubali kuongozwa na neno la Mungu, kuongozwa na neno la Mungu. Yale ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe lazima ukubali kuyafanyia kazi, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hapa anasema jua lisichwe, bado kuna uchungu moyoni. Lakini unakutana na mtu ana uchungu wa miaka 10, ana uchungu wa miaka 5, ana uchungu wa miaka 20, amegoma kusamehe, anagoma kabisa kabisa kwamba siwezi yule mtu, siwezi yule mtu kumpokea. Hapana, lazima ukubali kutoka kwenye hayo mazingira.